Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikipigiwa kelele sana kwenye mabenchi ya ufundi ya timu zetu hapa Tanzania ni pamoja na kuboresha yale maeneo kwa kuweka wataalamu ambao wamebobea kwenye maeneo hayo, ikiwemo kama vile video analyst pamoja na wataalamu wa scouting and head of scouting. Sasa Simba Sport Club siku za hivi karibuni walimtangaza head of scouting ambaye ni shabiki wa timu hiyo, pia raia kutoka nje ya nchi, ambapo walisema kuwa watakuwa wanashughulika na masuala mazima ya kufuatilia takwimu pamoja na mienendo ya wachezaji wa Simba Sport Club ambao wapo ndani ya kikosi, lakini wale ambao wanatazamia kuwasajili kwenye kikosi hicho hasa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Sasa mmoja wa wachambuzi wa habari za michezo kutoka pale Clouds FM, FARHAN Keham, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika masuala mazima ya head of scouting, lakini pia ametoa ushauri kwa timu za Tanzania. FARHAN ameandika hivi: Simba ikiwa na head of scouting, maana yake inapaswa kuwa na technical director, yani mkurugenzi wa ufundi ambaye head of scouting anaripoti kwake kwa mujibu wa mfumo wa klabu, ambapo TD naye anafanya kazi karibu zaidi na kocha mkuu, benchi la ufundi kupata kilicho bora kabisa. Mkuu wa scouting anaripoti kwa nani? Anafanya kazi kupitia philosophy ipi na ya klabu? Nani anamfanyia assessment? Maana yake ni kweli tunamhitaji mkurugenzi wa ufundi hapo katika kuunganisha hii timu aisogee zaidi kama inataka kuondokana na changamoto kubwa, hasa project, philosophy na transfer. Well, inafahamika bado Simba haina budget kubwa kama Mamelodi Sundowns ambao wana mkurugenzi wa ufundi ambaye anafahamika kwa jina la Flemming Berg, raia wa Denmark, ambaye amefanya kazi na Chelsea kwa miaka 7 akiwa chief scouting wao nchini Ureno, na wamemtoa akiwa shirikisho la soka la Denmark. Ana mfumo mzuri wa kupromote pale Sundowns. Tajiri Mo analia sana na suala la usajili kuwa pesa zinaenda bure, lakini nani anamshauri tajiri atupe pesa kumpata mtaalamu huyu? Tajiri mwenzake Motsepe amewahi kumletea mpaka legend wa Barcelona Jose Ramon Alexaco ili tu kuisuka Mamelodi. Inafahamika soka la Afrika lina mizengo yake mingi sana, ila kupata wataalamu kama hawa sio lazima kubeba ubingwa wa Afrika, lakini bado itakuhitaji kuisogeza timu kibiashara zaidi kwenye kuweza kuuza wachezaji wenye uwezo mkubwa, kuzalisha wachezaji na kupata wachezaji bora kwa bei nzuri. Tajiri Mo kwenye pichi Simba inapambana sana, ila kuna maeneo machache taji nguvu ya kuziba ziba, kisha timu itembee vyema, na siku moja hizi hasara zitapungua japo kidogo tu, maana mpira ni hasara, ni uji na mgonjwa. Tafuteni technical director, tafuteni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama active. Idara ya habari kwa kakaangu Ahmed Ally, hapana shaka wanafanya kazi nzuri na wapongeza sana. Kwingine msasa ili timu itembee zaidi, maana ipo Super League kwa Giants. Yanasema kuwa ni kweli Simba wametambulisha head of scouting, lakini kuna mtu mmoja ambaye wanamkosa kwenye benchi la ufundi ambaye ni technical director, yani mtaalamu au mkurugenzi wa ufundi wa timu ambaye yeye kazi yake ni kufahamu falsafa ya timu, lakini head of scouting anakuwa anakwenda kupeleka ripoti yote ya wachezaji na kile ambacho amekiona kwa timu kwa ajili ya kufanyiwa maboresho, ambapo amesema kuwa ikiwa kama atapatikana mtu kama huyu ambaye anaweza kushape team na kufahamu falsafa ya timu, basi itakuwa ni rahisi kutengeneza wachezaji walio bora, lakini pia kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kulingana na falsafa ya timu. Ukiangalia hapa ambacho anakisisitiza zaidi kwamba Mo amekuwa akilalamika mara kwa mara kwamba anapata hasara kutokana na wachezaji ambao wanasajiliwa wengine hawafiti kwenye mfumo wa timu, lakini atakapokuwepo mkurugenzi wa ufundi itakuwa hivi vitu vimeondokana, japokuwa mpira ni hasara, lakini utakuwa umevipunguza kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo ambacho anakiomba kwa viongozi wa Simba Sport Club ni kuleta huyu mkurugenzi wa ufundi, ambapo hata pia Shomari Kapombe aliwahi kuzungumza ili kwamba mkurugenzi wa ufundi anahitajika sana pale Simba Sport Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ambayo ni bora zaidi. Unaona maoni gani kuhusiana na hili swala? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo.